Magharibi wamelilia usalama wao baada ya visa vya mauaji kuongezeka. Viongozi wa kaunti hiyo wanadai kuwa wakazi 50 wamefariki tangu mwaka uanze. Aidha, wamemtaka Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati na kusaidia katika uchunguzi wa majambazi hao.
Viongozi wa Pokot Magharibi wameendelea kughadhabishwa na visa vya mauaji vya mara kwa mara na kujeruhiwa kwa wakazi katika kaunti hiyo kutokana na ujambazi, wakiisuta asasi za serikali kuu kwa utepetevu katika kuhakikisha usalama unadumu eneo hilo. Haya yanajiri huku watu wawili wakiendelea kuuguza majeraha baada ya kupigwa risasi na majambazi kutoka kaunti ya Turkana katika barabara ya Samach kuelekea Turkwel. Mbunge wa Seker Jane Mengich aliwatembelea hospitalini huku akimsuta waziri wa ulinzi Aden Duale kwa kushindwa kukabiliana na tishio la ujambazi huko kaskazini mwa bonde.
Tumeshindwa hata kujieleza. Hiyo attack wakati ilifanyika, watu wetu kujaribu kurespond ndo hawa KDF. It's like Turkana bandits wako cooperated na KDF ambao wako Kaino. Tunauliwa hata vijana wadogo, bora ni mfulana hata wa mwaka 3. Mulisikia juzi kijana mtoto mfulana mdogo wa 3 years akauliwa. So wale wa Turkana target yao bora Mpokot mwanaume, awe mdogo awe mkubwa awe age gani, wanapita naye.
Abraham Lovotia aidha anaelezea kuwa walipotaka kujikinga, askari wa KDF waliingilia kati na kuwakataza kujitetea. Aidha, ameitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kukamata hao majambazi ili wakazi waishi kwa amani bila hofu ya kuuliwa.
Sisi nataka serikali isaidie sisi. Sisi naumia. Tulikuwa kukuja KDF ako ndani. KDF nasumbua sisi. Turkana kukuja para kuiba mbuzi kupata KDF natangulia mbele ya watu. Hata jana ile watu ile napikwa wengine ako na ng'ombe. Baada ya kukutana na Turkana KDF naye akatupa grenade tatu. Hao akapotea.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Na mtazamaji na